Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 uweze kuwa notified. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika mkate wa mzinga wa nyuki kwa njia rahisi sana kwa kutumia jiko la mkaa, lakini kwa mahitaji rahisi sana ambayo yanapatikana katika kila familia. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Tutahitaji maziwa, hapa nimetumia mils 150, lakini unaweza kutumia pungufu 130, 140 kwa sababu unga unatofautiana katika kupokea maziwa. Kwa hiyo tutaongeza na sukari kijiko kimoja cha chakula na hamira vijiko 2 vya chai. Unaweza kuamua kuweka hamira vijiko 2 vya chai au kimoja cha chai na kimoja cha baking powder. Kisha tutachanganya vizuri, tuhakikishe mchanganyiko wetu umechanganyikana vizuri, na kisha baada hapo tutaenda kuongeza unga wa ngano. Hapa nimetumia unga robo kilo, nitaweka katika chekecheke na kuchekecha vizuri. Nikukumbushe tu kama umekisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili uweze kuwa notified, lakini vile vile usisahau kututembelea katika channel page zetu za Facebook na Instagram, tunapatikana kwa jina la BelsFarm Kitchen. Naenda kuongeza chumvi kijiko kimoja au nusu kijiko cha chai, na kisha tuongeza baking powder robo kijiko au nusu kijiko cha chai vile vile. Ila baking powder kwa hapo sio lazima sana, mimi nimependelea tu kuweka. Na kisha utachanganya kuhakikisha mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri na kuweza kwenda kuanza kukanda. Utaongeza na Blue Band nusu kijiko au unaweza ukafanya kijiko kimoja, na kisha utachanganya katika donge lako ili kusababisha liendelee kuwa laini zaidi. Kama huna Blue Band unaweza ukatumia hata mafuta ya kupikia ya chakula haya ya maji kawaida. Utachanganya donge lako na utakanda mpaka donge liwe laini kabisa. Mimi napenda donge la mkate kuwa laini na mkate wangu ndivyo unavyoendelea kuwa mlaini. Kwa hiyo hapa nitakanda, utakuwa mlaini, lakini vile vile utabaki katika ule ulaini ambao unanatanata. Nikukumbushe tu unaweza kusaidia kukuza channel yetu kwa kusubscribe, ni support yenu kubwa sana sana sana, lakini kwa kushare video hii na video zetu nyingine na ndugu jamaa na marafiki. Vile vile unaweza kusaidia kulike video hii na video zetu nyingine, ni support kubwa sana. Donge letu liko tayari kama unavyoliona. Tutaenda kuongeza kijiko kimoja cha mafuta ya kupikia ili kusaidia donge letu litakapoumuka lisiweze kunata katika bakuli. Nitalisokota katika mafuta yale na kisha nitafunika tayari kwa ajili ya kwenda kuacha uumuke. Nitaufunika kwa dakika 45 mpaka 60, inategemea na eneo lilipo. Kama eneo uko eneo lenye joto, basi uwe na uhakika kwamba unga wako utaumuka mapema zaidi. Katika sufuria yetu nyingine nitaenda kuweka maji. Hapo nimetumia mils 150 na sukari nimetumia grams 200. Nitavitia katika sufuria yangu na kwenda kuvipika mpaka sukari yangu iive kabisa. Kwa hiyo nitakuwa nakoroga mara kwa mara ili sukari isije ikaungua kama unavyoona. Na kisha sukari nitaikoroga kama kwa dakika 4 mpaka 5 itakuwa imeshayeyuka kabisa, na nitaenda kuongeza maji ya ndimu. Nimetumia kijiko kimoja cha chakula na kile kipande cha ndimu nilichokikamua nitakiweka ili kiweze kunipa flavor ya ndimu. Si lazima kutumia ndimu, unaweza kutumia flavor nyingine yote unayopenda, kama ni iliki au kama ni vanilla, flavor yote unayopenda, lakini nimependa ndimu kwa sababu ndimu itanisaidia kupunguza ule utamu wa sukari, kwa sababu mkate utakuwa una sukari nyingi sana. Na ukishaona umepika mpaka imetengeneza bubbles nyingi na ukishika mkononi na nata, utaitoa na kuiacha ipoe, na kadri inavyozidi kupoa inaendelea kuwa nzito. Kwa hiyo kuwa makini wakati unapika, isije ikakaa muda mrefu sana mpaka ikaanza kuwa nzito, kwa sababu mwisho wa siku utakapoitegua ukawi kukuta imeganda. Donge letu kwa wakati huo utakuta na lenyewe limeshaumuka, kwa hiyo utaenda kulitoa hewa kama unavyoliona. Ukishamaliza kulitoa hewa utalikata katika vipisi vidogo vidogo. Hivyo vipisi ni vidogo vidogo, kama ungekuwa na uwezo wa kuvipima utakuta ni gramu 15 mpaka 20. Utavisokota katika vidonge vidogo vidogo na kuviweka katika kopo lako la kwenda kuokea ambalo unakuwa umeshalipaka mafuta na kulinyunyizia unga wa ngano. Kwa hiyo ukishamaliza utavipanga vidonge vyako vizuri na kuvifunika kwa dakika 30 mpaka 45 au mpaka vihakikishe vimeumuka mara mbili yake kama hivyo unavyoviona. Utavifungua na kwenda kuvipaka mafuta. Mimi nimepaka mafuta, lakini unaweza ukapaka maziwa au unaweza ukapaka kiini cha yai vile vile ni sawa. Utaenda kubeki kama utatumia oven kwa nyuzi joto 180 mpaka 350 za Fahrenheit na centigrade 180 kwa dakika 15 mpaka 20.
Kwa kutumia mkaa, utachukua sufuria yako nyingine, utaweka majivu ndani au mchanga, na kisha utadumbukiza kopo lako la mikate kwa ndani, na hapo juu utafunika na mfuniko. Na baada ya hapo utachukua mkaa ambao umeshakwisha kuuwasha na kuweka juu ya mfuniko wako. Kwa juu utaweka mkaa mwingi na kwa chini utaweka mkaa kiasi kidogo sana, kwa sababu mkate hauhitaji mkaa mwingi sana. Kwa hiyo kiasi cha juu kinategemeana na urefu wa kopo lako au sufuria yako ambapo umeenda kubekia. Baada ya hapo utapika kwa dakika 15 mpaka 20, na ukiangalia mkate wako umeiva na una rangi nzuri. Nitamimina ile shira yetu kwa juu kama unavyoona, wakati bado mkate ukiwa wa moto kabisa na wakati bado uko kwenye tini hata kabla sijautoa, na kisha nitauhamishia kwenye chombo changu kingine kama sahani na kuendelea kumimina ile shira nyingine iliyokuwa imebaki. Mkate huu ni mtamu sana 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 na unapendezea sana ukiula angali wa moto. Ukiupasua ndani unaonekana kama hivi unavyouona, ni mtamu na umeiva vizuri sana. Huu mkate ni mlaini sana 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 sana. Tafadhali usisite kujaribu pishi hili na mapishi yetu mengine ambayo yako katika chaneli yetu na mengine ambayo yanaonekana mbele ya video hii. Usisite kubonyeza video hizo na ukaangalia mwanzo mpaka mwisho. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, ni support yenu kubwa sana sana, kulike video hii na kushare na ndugu, jamaa na marafiki.